Shamba la miti Saohill ndiyo shamba kubwa la miti la serikali hapa nchini. Lina ukubwa wa hekta zaidi ya 130,000.
Zaidi ya miaka 30 iliyopita, Baba wa Taifa Hayati Mwalimu Julius Kambarage Nyerere alipanda mti huu kama alama ya uendelezaji wa mradi mkubwa wa upandaji miti katika eneo hili la Saohill. Mradi huu umehamasisha maelfu na maelfu ya wananchi kujikita katika kilimo cha miti ambacho kinachangia zaidi ya asilimia 70 ya mapato katika mkoa wa Iringa.
Mhifadhi mkuu wa shamba la Saohill, Lucas Sabida, anaeleza mchango wa Baba wa Taifa katika sekta ya uhifadhi nchini.
Kimsingi historia inasema kwamba huu mti ulipandwa na Mheshimiwa Baba wa Taifa wakati huo, na aliupanda wakati amekuja kulitembelea iliyo shamba, lakini shamba hili lilianzishwa mwaka 1960 kabla ya uhuru, lakini baada ya pale initiatives za kuiendeleza alifanya Mheshimiwa Baba wa Taifa mwenyewe. Kwa hiyo katika kumbukumbu ya kuja kwake hapa ilionekana aweze kupanda mti ambao ni kumbukumbu kwake, na mti huo upo mpaka leo na ndivyo tunavyouona mpaka sasa hivi. Ulipandwa mwaka 1989. Yaani mchango wa Baba wa Taifa katika ukuaji wa sekta ya misitu hauwezi ukazungumziwa bila kuiacha shamba la miti la Saohill. Ni shamba ambalo lilianzishwa na Baba wa Taifa mwenyewe na ni shamba ambalo kwa kweli sasa hivi tunaona mchango wake katika uchumi wa nchi yetu kwa maana ya ajira, mali ghafi kwa viwanda, lakini pia mchango wa mapato na mazingira kwa ujumla. Kwa hiyo mchango wake na mchango wa Baba wa Taifa kwa shamba hili ni mkubwa, na ndio maana huwezi kulizungumzia Saohill bila kwanza kumfikiria Baba wa Taifa ambaye ndio alikuwa kiongozi wa nchi yetu kwa wakati ule.
Uchumi wa kilimo cha miti katika shamba la Saohill umeibadilisha wilaya ya Mufindi kwa kiwango kikubwa mno. Mufindi ya zamani sio ya leo. Mabadiliko yote kwa kiasi kikubwa imechangiwa na shamba la miti Saohill na mashamba mengine yanayozunguka wilaya yetu ya Mufindi, lakini kwa kiwango kikubwa mabadiliko makubwa sana na maendeleo makubwa ya wilaya ya Mufindi yametokana na shamba hili, na si Mufindi tu, lakini katika taifa letu kwa ujumla.
Naye mkuu wa wilaya ya Mufindi, Mheshimiwa Saad Mtambule, akazungumzia umuhimu wa misitu ya kupandwa katika wilaya hiyo na taifa kwa ujumla.
Kwenye wilaya ya Mufindi tunajivunia kuwa na misitu mingi kama hekta 320,000 hivi, na sisi kupitia hiyo miti ndio tunaona tuna viwanda 35 vikubwa ambavyo vimetengeneza ajira zaidi ya 8,600 kwenye viwanda hivi vya moja kwa moja, lakini kwenye mnyororo ule asilimia 85 ya wananchi wetu wameajiriwa kwenye sekta hii ya misitu.
Kwa upande wake, mkuu wa mkoa wa Iringa Halima Dendego anasema miti ndiyo dhahabu ya mkoa wa Iringa.
Asilimia 75 ya pato la mkoa ambalo kwa sasa ni takribani trilioni 4.02 linatokana na shughuli za misitu, kwa maana ya miti, mbao na mazao yake yote ya misitu.